Kwa hiyo mimi Chidi namheshimu kuliko kitu chochote. Na watu wengi ambao wanajaji kwamba kwa nini Chidi sio amefanya nini sio nini, mimi najiuliza wao wamempa nini? Au kwa nini wao kama mimi nimefanya nimekosea, kwa nini wao wasifanye extra wani prove wrong kwamba chifu mfanya hivi sisi tunafanya hivi? Si umenielewa? Mtu anaongea tu maneno, anasema haya sawa, mimi labda nilikuwa natamani Chidi na kuona nikuone kwenye viwango vya juu, sawa. Umefanya nini kumfanya Chidi awe kwenye hivyo viwango muda wote toka mko naye? Mimi nimekuja kwa mapenzi yangu, nimetoka kijijini niko hapa mjini kwa mapenzi yangu. Sasa kwamba mimi brother nakuheshimu, nataka nikuone pale, nataka ni support kila kitu unachofanya, sio hela tu, moyo wangu kusimama pale kuhakikisha wewe unaenda. Mimi nataka nikuone unaenda. Kwa nini wao ambao wako naye muda mrefu hawajawahi kufanya hivyo? Kwani Chidi si yupo muda mrefu? Kwa nini mimi kufanya vile inajenga kwamba yani mtu ni kama yani kama hate, ni kama chuki tu. Hizo ni nadhani ni chuki tu za watu kugombanisha.
Unahisi kuna watu wanahisi kama unachukua spotlight yao, kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu ya namba ya posti zako. Sometimes huwa nakaa tu napita kwenye posti zako naona unajizungumzia wewe, ila kuna zaidi ya views 1,800,000, laki ngapi, kitu ambacho kiuhalisia kuna watu wanalipia ads ili wapate hizo namba. Ukimwangalia na Chidi Benz na nguvu yake na kama ambavyo wanavyozungumza, ni kama kuna namna fulani hivi, sijajua dunia ya watu wengine, yani kama kuna smack wewe, kama kuna smack unakutana, unahisi kuna watu wanahisi hiyo pressure.
Kama magnet, Watu wanahisi pressure.
Kuwa wazi, yani mimi nataka wewe uwe wazi.
Mimi niko wazi, mimi niko wazi, niko wazi. Kuna watu wanahisi pressure na sio tu kuhisi. Ukiachana tu na Chidi, mimi kwenye spotlight hii ya mtandao, mimi ninajua nikitaka niongelewe, najua nifanye nini, kwamba nyie mtaongea tu, mtajua mimi naendelea na mambo hayo. Mimi sijali, I don't care. Mimi uniletee taarifa mbaya au nzuri. Wewe kesho unaweza ukasikia taarifa mbaya kuhusu mimi, ukahisi kwangu inaweza ikawa mbaya. Lakini mimi taarifa yoyote kwangu ni nzuri. Yaani as long as wewe taarifa imekufikia kunihusu, hiyo mimi kwangu ni nzuri, kwamba taarifa zangu zinafika kwako. Kuna watu wanalipa pesa ili wewe taarifa zao zikufikie, lakini hazifiki kwako. Lakini za kwangu mimi kwako zinafika. Si umeelewa? It means mimi nina kitu. Sasa watu kile kitu changu nilicho nacho na cha Chidi kikiungana, ndio wanaogopa, wanasema oh, Chidi akikutana huyu, kwanza huyu ana misimamo haingiliki. Chidi na yeye ana misimamo yake. Chidi na huyu wamewezaje kukutana? Kwa sababu hao wote miamba, yani kwamba Chidi anajikubali, Chifu anajikubali, yani wamewezaje.